Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa siku ya leo tunakuletea mahojiano maalum na mpiga picha wa picha mbalimbali hapa Nyerere Square ambaye ana ulemavu wa kusikia, yaani ni kiziwi. Tumekuja hapa kufanya naye mahojiano ili tuweze kufahamu ni namna gani anaweza kuwasiliana na wateja wake wakati hasikii wala haongei, lakini pia tutajua hii kazi ameifanya kwa muda gani. Na kwa kuwaletea kipindi hiki tutakuwa na mkalimani wa lugha ya alama anayeitwa Adrian Chiyenje ambaye atatuongozea mahojiano yetu pamoja na mgeni wetu wa siku hii ya leo. Karibu. Tulikuwa tunataka kufahamu jina lako ni nani hasa?
Kwa majina naitwa Juma, baba anaitwa Ramadhani. Ndio.
Umefanya kazi ya kupiga picha hapa Nyerere Square kwa muda gani, au kazi ya kupiga picha umeianza tangu mwaka gani?
Binafsi kazi ya kupiga picha nimeanza mwaka 2000. Lakini nadhani nimeanza mwaka 1990 wakati ninasoma shule ya Viziwi Kigwe, na nilikuwa mpiga picha wa shule mpaka mwaka 2000 ambapo namaliza shule darasa la 7. Kwa hiyo nikawa na utaalamu huo na nimeshamaliza shule, kwa hiyo ikabidi nije mjini kutafuta maisha. Nikaona fursa ya uwepo wa Nyerere Square mahali hapa, nami nikabidi kujiunga na wapiga picha passport size tangu miaka hiyo ya 2003 mpaka hapa tukawa tunaendelea kupiga picha kwa gharama za shilingi 3,000 kwa passport, lakini kwa picha ya kawaida tunafanya kwa shilingi 1,000. Kwa hiyo story nilianza shule.
Unawasilianaje na wateja wako? Kwa sababu tunajua kwamba ulemavu ulionao ni wa hausikii wala hauwezi kuongea. Sasa mteja anapokuja anataka picha, huwa mnawasilianaje?
Mimi kama unavyoona namkaribisha, karibu passport hivyo, namuonyesha, angalia kama unavyoona hivyo passport, unataka passport na matamshi kidogo, anasema shilingi ngapi? Namwambia 3,000 kama hivyo kwa lugha ya alama. Kwa hiyo lugha yangu nadhani inashamiana na jamii, inaweza ikawa ni rahisi pia. Kwa hiyo namuonyesha nzuri, hapana, haiko, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa lugha hiyo kuna baadhi ya wateja ambao wamekuwa wameshanizoea, lakini kwa wale wageni ambao wanakuja kwa mara ya kwanza najaribu kutumia lugha yangu ya uzoefu ambayo inakuwa ni rafiki, hata kama hawajui lugha ya alama wanaweza wakanielewa pia.
Na kutokuongea au kutokusikia hakujawahi kumletea shida ya kupoteza baadhi ya wateja ambao walikuwa anatamani kuwahudumia?
Binafsi nashukuru Mungu si haijawahi kutokea, kwa sababu nimekuwa ni mkarimu kidogo katika lugha, namfuata kwa upole na najaribu kutumia lugha ya upendo. Kwa lugha ile inapelekea wao wanakuwa wanapendezwa na mimi, kwa hiyo hawasiwapotezi wateja.
Na kwa hali hiyo sasa tumeshazoea kuona kwamba watu ambao wana ulemavu wa aina yoyote ile, hata kama sio hii ya viungo, lakini hata hii ya mtu akiwa kiziwi, huwa anakaa hataki kufanya kazi, anajiona kwamba yeye ni mlemavu hawezi kufanya kazi. Lakini kwako wewe tumeona kwamba ni tofauti. Unataka kuambiaje watu ambao ni walemavu na hawataki kufanya kazi?
Nadhani swala la msingi, kila mtu mwenye aina ya ulemavu anapaswa kuona namna gani ya kujishauri yeye mwenyewe kwanza. Kama mimi ambavyo nijishauri, kuwa mtu mwenye ulemavu sio kigezo cha kuweza kusema kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote.
Hapana, tunapaswa kuona, kujikubali na kuweza kujitegemea kwa aina hiyo ya ulemavu ambao tunao, na tusio watu wa sababu. Kama ambavyo mnaniona mimi, nilijishauri na nikajikubali mimi mwenyewe kama jinsi nilivyo, nikaamua kubuni hivi vitu kama mnavyoona nipo hapa, japokuwa ni peke yangu, lakini sijioni kama ni wa tofauti. Lakini hiyo pia unaweza ukamshauri mtu, lakini isiwe mwepesi kukubali, kwa sababu tunajua kuna tabia ya mtu na mtu, sio kila mtu anapenda kazi. Kwa hiyo najaribu kuwashauri wafanye kazi, lakini kuna wengine pia ni wagumu.
Tunataka tujue kwamba mtaji wa kufanya hii biashara ya kupiga picha hapa Nyerere Square ulitoa wapi, kwa sababu tunajua kwamba kuna vifaa ambavyo mtu ili aweze kufanikisha hii kazi yake ya kupiga picha anatakiwa awe navyo: kamera, viti, vitambaa. Ulipata wapi mtaji?
Kama ambavyo nimesema, nimeanza shule ya msingi Kigwe. Maana yake nikaa nawaza najitafuta kwa kuuza karanga. Nikaa nachemsha karanga. Mama ananitumia karanga kutoka kijijini. Kwa hiyo nanunua zile karanga nazipepeta. Nikishazipepeta nazifunga mpaka saa 4 ile. Ikifika saa 4 mapumziko, naenda naanza kuuza kwa 200 200, nakusanya zile hela. Ndipo hapo nikawa narundika pesa, na baada ya hapo ndipo nikaanza kununua Big G. Big G zile nikawa nanunua kwa shilingi 2000 kipindi kile tunauza shuleni. Kwa hiyo mwalimu akawa anaendelea kunitunzia, nauza Big G kwa wanafunzi kipindi hicho. Nikawaza nifanye nini? Nikawa na suka kipindi kile tulikuwa tunasuka kama bagarashia zile ambazo zina maduara duara. Kwa hiyo nikawa nasuka pia natengeneza. Kwa hiyo hivi vikawa vinauza pia. Baada ya hapo na mwalimu ananiwekea. Nikampa mwalimu anitafutie kamera. Nikaanza kamera ya zamani ambayo ile ni analog ya kawaida ambayo ilikuwa inatumia mkanda. Kwa hiyo nikawa natumia hivyo, nikawa najikusanya, naendelea kutafuta, nikapata kamera ile nyingine ile ya kuzoom ile ndogo, ile kamera ndogo ndo nikaanza. Nikaendelea nayo ile ile kipindi hicho, lakini baadaye nikaiuza baada ya kuona nimepata pesa ya akiba kidogo. Kipindi hicho sasa nimeshakuja mjini tayari, ndipo nikaweza kupata katika kutafuta hiyo pesa, ndio nikaweza kupata pesa ya kuweza kununulia hii kamera ambayo mnaiona hapa.
Na wapiga picha wenzako hawakunyanyapai kwa sababu yani kwamba wakubague kwa sababu wewe hausikii, wanaweza wakakuibia wateja, au unashirikianaje nao katika hii kazi?
Amna. Kwa sio kila yote ambaye anaweza akanichukia mimi, lakini wapo wengine pia wana changamoto ya kusema huyu bubu, huyu bubu, Juma kiziwi, huyu bubu. Kwa hiyo inapelekea pia na wao pengine, unajua katika biashara kuna wivu pia wa hapa na pale, kuona pengine labda mimi ni kiziwi na namna hii ama nyingine. Wapo wengine tunashirikiana vizuri, wapo wengine wanabagua, lakini yule ambaye naona mimi anijali basi naachana naye. Tunajua kwenye kazi kuna wivu pia. Ndio.
Na una familia?
Ndio, nina familia na mtoto mmoja.
Familia yako inaichukuliaje hii kazi yako?
Familia yangu inapenda kazi ninayofanya kwa sababu ni sehemu pia ambayo natengeneza uchumi ndani ya nyumba. Mimi nadhani kama atatokea mtu ambaye anaweza kunisaidia nitashukuru, kama nitaweza kuongezewa kamera yenye uwezo zaidi ambayo inaweza ikawa inachukua picha hizi nyingine za mnato zikawa nzuri zaidi. Nadhani ikawa ni bora zaidi ya hii ambayo nilionayo, itanipendeza. Kwa hiyo kikubwa labda ni kuboresha kamera nilionayo kutoka hapa kwenda nyingine.
Na unatoa ushauri gani kwa watu ambao wana ulemavu au hata wengine hawana ulemavu lakini hawataki kufanya kazi, wanakaa na kuanza kuombaomba mitaani, unawapa ushauri gani?
Nadhani tabia hizo zipo kwa kila mtu, lakini binafsi Kumshauri mtu wakati mwingine ni shida, anaweza akakuchukia, lakini wanapaswa kuona namna gani ya kuweza kujiongeza, kwa sababu mimi binafsi huwa ni mwoga sana kumshauri mtu, na ilikuwa ni vigumu wakati mwingine kumshauri mtu kwa sababu ya chuki ambazo zinaweza zikarudi kwako baada ya wewe kumwambia kitu. Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu. Lakini pia wakati mwingine hata mimi kwa hali yangu jinsi nilivyo, nikijaribu kumshauri mtu anaanza kuona kama yani kama anamdharau. Kwa hiyo na hii lugha yangu kama unavyoona unaweza kuzalisha tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naacha tu, naendelea na maisha yangu.
Na kingine labda kwa hii kazi huwa unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Kwa mfano kuanzia asubuhi tano kawaida. Kwa mfano naweza nikaja hapa asubuhi, kwa mfano kama siku ya leo naweza nikaja nikasubiri mteja, nikapata passport moja. Utakuta wakati mwingine napata mteja mmoja, naweza nikarudi nyumbani. Kesho yake labda naweza nikaja pia kuanzia asubuhi labda nikapata wawili, watatu, nikapata 3,000, nikarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kazi nzuri zaidi kwa siku, wateja wamepatikana wengi, tunapata 10,000, 12,000, wakati mwingine 20,000 napata. Kwa hiyo nakubaliana na hali zote, siku hazifanani, kuna wakati unapata, kuna wakati unakosa.
Na sikukuu zinakuja za Pasaka pamoja na Idi, umejipangaje kuvuna katika hizi sikukuu? Kwa sababu tunajua hapa Nyerere Square ndio kituo ambacho wakazi wengi wa Dodoma huwa wanapenda kuja kutulia pamoja na kupiga picha za kumbukumbu.
Kweli nawashukuru sana kwa sababu kwenye kipindi cha sikukuu naweza nikapiga picha nikapata hata 500,000. Yaani watu wanapata waliovaa kawaida mpaka passport ndani ya siku mpaka saa 2 usiku kuanzia asubuhi. Kwa hiyo unapata pesa nyingi za kutosha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu hii, hali huaga iko nzuri, tunapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo wakiona hata pia kiziwi wanakuja wanachangamka mahali kama hapo, utakuta wanakuja na wapiga picha na atengeneza na boresha pia, naweka maua, natengeneza maua na pamba chini carpet. Kwa hiyo utakuta ukipiga picha unavuna kwa hiyo siku za sikukuu unavuna mpaka 500,000 unapata. Kwenye hizi siku ya kwanza na siku ya mbili ya sikukuu. Kwa mfano Jumapili, Jumatatu tunafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo utakuta pesa inapatikana hata 500,000 unapata. Ndio.
Labda utuambie umepata mafanikio gani kwa hii kazi ya kupiga picha tangu ulipoanza?
Mafanikio nimepata, nimejenga nyumba kwa sababu nyumba najua ni muhimu sana. Kwa sababu kwenye kupanga kuna changamoto sana, tunafahamu kodi, umeishiwa kodi, unafukuzwa, kuna wakati hali ngumu inakuwa inaniumiza sana kichwa. Kwa hiyo kujenga nyumba kwangu imekuwa ni raha, imekuwa ni furaha na nyumba yangu nzuri pia nafurahi kwa kile ambacho Mungu ameniwezesha. Nimeondoka kwenye utumwa wa kufukuzwa kodi na kunyanyaswa. Kwa hiyo naishi kwa uhuru, ina nyumba yangu iko vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio pia.
Moja kama dada pengine ni mpenzi wa Simba, ni mpenzi wa Yanga, na muda ambao yeye hayupo hapa anapenda kufanya nini hasa?
Mimi bana, mimi sio mpenzi wa Simba wala Yanga. Kwa sababu huyu akiwa Yanga na huyu Simba, malumbano yanakuwa mengi sana. Kushabikia timu hizi sio kwamba watakupa pesa au una pesa. Mimi sitaki kwa sababu Simba na Yanga hainipi pesa. Kwa hiyo mimi nakuwa niko busy na mambo yangu. Lakini pia wakati mwingine huwa napenda mazoezi mepesi mepesi ya kukimbia. Kwa hiyo nafanya mazoezi yangu binafsi tu. Kama sipo hapa nafanya mazoezi yangu binafsi.
Na pengine familia yake anaishi naye hapa, kwa sababu anasema ana familia, ana mtoto mmoja.
Ndio, naishi nao.
Eneo gani kwa hapa Dodoma?
Of course, kweli jamani, nimejenga nyumba lakini nyumba yangu bado iko polini, sio mjini. Nipo huko polini huko maeneo ya Mnada Mpya, kama unaenda Zuzu, nalima huko pia, nalima mahindi yako vizuri, karibuni sana.
Kwa hivyo sasa hivi familia yake anaishi nayo hapa hapa, anaishi nayo huko mbali.
Ndio, familia naishi nayo Mbuyuni, Mnada Mpya huko ambapo kwa hiyo kazi hapa nikimaliza hapa ninaondoka saa 1, ninafika nyumbani saa 2 usiku. Kwa hiyo familia yangu ipo nyumbani, naishi nayo nyumbani.
Pengine neno gani alikuwa anataka kuambia Watanzania sasa, na ujumbe wake hasa ni
Binafsi ninaomba Watanzania na wanafamilia wote, pale ambapo inatokea ndani ya nyumba umepata mtoto ambaye ni kiziwi, usimdharau. Jaribu kuona namna gani ya kumpeleka shule akasome, lakini pia kama mzazi uone namna gani ya kujua namna gani ya kuwasiliana naye. Shule zipo, kwa mfano Kisasa Viziwi ama Kigwe nilikosoma mimi. Maana yake kwamba mtoto anapokuwa kiziwi anaweza akakua, ana elimu, anafahamu, akajitegemea kama mimi ambavyo anajitegemea. Kwa hiyo tupokee hali yoyote ya mtoto ambaye anazaliwa ndani ya familia.
Labda tu la mwisho kama utaweza kulirekodi au nilikuwa nataka kufahamu huu ulemavu aliupata akiwa mtu mzima au aliupata wakati wa utoto? Alizaliwa hivi yani?
Asante. Mimi nilizaliwa ninasikia sikio moja, lakini sikio jingine lilikuwa halisikii. Kwa hiyo nilizaliwa sikio moja linasikia, moja halisikii. Kwa hiyo ikipigwa honi nilikuwa ninasikia vizuri. Honi zikipigwa nilikuwa nasikia vizuri. Kwa hiyo sikio moja halisikii. Kwa hiyo moja ninasikia vizuri. Kwa hiyo mpaka leo ninasikia sikio moja. Lakini moja halifanyi kazi. Ndio. Kwa mfano hapa gari inaweza ikaja ikapiga honi, ama bodaboda honi ya pikipiki ikapiga honi, ninasikia. Kwa hiyo ninaendelea vizuri, lakini sikio moja halisikii kabisa.
imani, unaweza kuniongoza pia kama litafaa au halifai, tuachane nalo.
Sawa.
Kikawaida mtu atajiuliza ilikuwaje akakutana na mke wake, walikutana kwenye mazingira gani, na yeye alimchukuliaje walipokutana?
Na yeye mke wake ni mlemavu au yuko vizuri?
Baada ya mimi kupambania kuweza kupata mji wangu kule ambapo nimejenga, nilikuwa naenda na baskeli. Mara nyingi nilikuwa napita pale. Napita, naenda napita. Sasa usiku baskeli yangu inawasha taa. Kwa hiyo naenda narudi. Yule binti alikuwa ananitazama mara nyingi sana. Alikuwa ananitazama mara nyingi sana. Kwa hiyo kuna kipindi yeye mwenyewe akawa anakuja nyumbani, umeona, na mimi nikawa namkaribisha. Basi nilichoandaa pale tunakula, anakula, namwambia vipi umeolewa? Anasema hapana sijaolewa. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaanza kunifuata. Kwa hiyo mazoea hapo nikabidi nimchukue kwa sababu alinipenda pia. Kwa hiyo nadhani tulikutana kwenye mazingira hayo.
Na binti alikuwa ni mlemavu naye au alikuwa anawasiliana vipi sasa?
Yeye ni kiziwi pia nusu, yani ana usikivu nusu wa sikio moja. Sikio moja linasikia nusu. Kwa hiyo yeye anasikia.
Kwa sababu nimesema ana usikivu nusu, maana yake kulikuwa kuna alama ambayo pia yeye anazifahamu. Kwa hiyo kupitia zile alama mawasiliano mimi na yeye haikuwa shida.
Na mtoto wao vipi ambaye amempata?
Mtoto anasikia vizuri sana. Ndio.
Huwa wanawasilianaje sasa na mtoto nyumbani?
Mtoto mtaalamu sana kwa sababu amezaliwa kwenye familia ile, sio shida katika mawasiliano.
Na mtoto sasa hivi anakwenda shule pengine au anazungumza na anachezaje sasa na watu wengine na makuzi na malezi ya mtoto kijumla?
Alafu ni wa kike au wa kiume?
Sawa, bahati nzuri mtoto wangu bado mchanga. Bado mchanga. Kwa hiyo bado mtoto yupo nyumbani.
Alituambia ana umri gani samahani?
Nani? Mtoto ana mwaka mmoja.
Haya, hongera sana.
Mtoto ni wa kike, nimepata mama.
Basi hongera sana. Ana mpango pengine wa kuongeza watoto wengine?
Mpango upo lakini ni kwa neema ya Mungu. Mungu akijalia basi tutapata wengine.
Asante sana. Pengine Darecho.
Hapana.
Basi Darecho, tufungie programu yetu. Mshukuru pia
Labda tuambie ana umri gani
Mimi nimezaliwa mwaka 1974 kwa kadi yangu ambayo nimekuta kwa wazee, imeandikwa mwaka 1974. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo mpaka leo na miaka 50. Ndio. Ndio. Kwa hiyo wazee waliweka kumbukumbu hiyo, nilipokuja kugundua nikapata cheti, nikuangalia ni mwaka 1974.
na wazee wapo hai mpaka sasa.
Mama yupo, bahati mbaya Mungu ameshamchukua baba.
Na pengine nyumbani ni wapi alipokulia?
na alipozaliwa.
Mimi natokea Kondoa, ndipo ambapo nimezaliwa huko.
Kulia amekulia kwa
Ndio, nimekulia Kondoa, shule Kigwe na Kondoa, maisha ya shule.
nyumbani walikuwa ni watoto wangapi?
Mimi ni kaka wa kwanza, lakini pia kuna dada ambaye nifuata wa pili, na yupo watatu ambaye ni kaka anaishi Dar es Salaam. Yupo wanne ni kaka ambaye yupo Kondoa, na mwingine ni kaka pia yupo Kondoa, na wa mwisho ni dada yetu ambaye kwa bahati mbaya alipata ajali akapoteza maisha Dar es Salaam kwa bodaboda, alikuwa amepakiwa na bodaboda. Sasa wakati wa kuovertake pale ikatokea changamoto akapata ajali, kwa hiyo tukampoteza dada yetu mmoja, na mwingine huyo ambaye yupo huko ameolewa na maisha yake. Ndio.
Asante sana. Ni moja tu ambalo nataka kumuuliza pengine la mwisho, ujumbe wake kwa Rais Samia, ujumbe wake kwa waziri wa elimu.
Mimi niombe mama atuombe, tumuombe bwana. Hali sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Hebu ajaribu kutukumbuka sisi viziwi na watu wenye ulemavu kwa ujumla, kuona namna gani ya kuona kusaidia katika kile ambacho tunajibidiisha kukifanya.
Kwa sababu tunaona kumekuwa kuna misaada mingi ambayo ipo, asilimia kubwa inatolewa kwa watu wengine, lakini kwa viziwi pia itapendeza kwa sababu tukakumbukwa katika hilo, kwa sababu tunajishughulisha katika mazingira kama haya. Tungepata support ya serikali kwa sehemu ingeweza kutusaidia. Kuhusu waziri wa elimu, nadhani nimeshatoa huo kuweza kutoa mwanga kwa wazazi kuweza kuwapeleka watoto shule.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Leo tulikuwa tuna mahojiano na mgeni wetu Juma Ramadhani ambaye ana ulemavu wa kusikia na kuongea, na ameonyesha kwamba ulemavu sio sababu wala kigezo cha kukuzuia kutimiza ndoto zako. Unaweza ukawa na ulemavu lakini ukaendelea kutimiza ndoto zako kama yeye mwenzetu Juma alivyofanya tangu akiwa shule ya msingi. Alikuwa mpiga picha, lakini mpaka sasa hivi anaendelea na hii kazi ya kupiga picha ikiwa ni takribani miaka 24 tangu ameanza kufanya hii kazi. Lakini pia nimshukuru sana mkalimani wetu wa lugha ya alama ndugu Adrian Chiyenje, tunakushukuru sana kwa kuwezesha haya mahojiano kukamilika, na mpaka wakati mwingine tutaendelea kukutana hapa hapa Mwananchi Digital. Mimi ni Rachel Chibwete.
Nashukuru sana.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.